Ugumba kwa mwanaume hiyo imekaaje?
Aha. Kwanza hapo uliposema kwamba mwanamke anakuwa anakwenda kufanyiwa vipimo, tumekuwa tunasisitiza sana kwamba katika wale ambao wana matatizo ya ugumba, mwanamke na mwanaume wanashauriwa sana kuhakikisha kwamba wanakwenda kwa pamoja katika maeneo haya kuwaona wataalamu wa afya ili wapate ushauri kwa pamoja, na inasaidia kuongeza uelewa vizuri.
Mm. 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 Mm.
Sasa pale ambapo inapotokea sasa kwamba bahati mbaya huyu mwanaume hajijui kama ana ugumba, inabidi sasa afanyiwe vipimo ili ijulikane.
Mm. Mm. Mm.
Na inawezekana pia mwanaume huyu leo hii akawa na uwezo wa kumpa mtu ujauzito, na kama hivyo alivyokuwa anasema ana watoto tayari, lakini baada ya mwaka au miaka au miezi akajikuta kwamba uwezo ule ameupoteza kwa sababu ya mazingira fulani fulani ambayo amekuwa exposed to anapokwenda kufanya kazi zake.
Mm. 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 Mm.
Kwa hilo pia inawezekana.
Mm.
Lakini wanaume kuwa na ugumba, jambo la kwanza kabisa ni lile niloliongelea mimi la nguvu za kiume.
Mm.
Kama mtu anakuwa hana nguvu za kiume za kutosha, inawezekana kabisa akawa na ugumba. Lakini kuna wengine wanakuwa na nguvu za kutosha, lakini unakuta kwamba utokaji wa zile mbegu zinazotengenezwa za kiume unakuwa na tatizo, aidha katika uzalishwaji au katika kusafirishwa kutoka katika kiwanda kile kinachozalishwa ili sasa ziweze kutoka zije huku upande wa pili kwa mwanamke.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Mm.
Unakuta kuna mirija midogo midogo ambayo imeziba, ambayo sasa kikitoka unakuta imetoka tu ile tunaita majimaji yale, lakini mbegu zinakuwa hazijatoka.
Mm.
Lakini wengine unaweza ukakuta mbegu zimetoka lakini ni chache, kwa sababu inakadiriwa kwamba mwanaume ili aweze kutungisha mimba kwa kila mililita moja ya yale majimaji yanayotoka lazima mule ndani ziwepo mbegu zisizopungua milioni 20.
Okay. Mm. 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 Mm.
Na katika ile nzima ile ambayo imetoka, kama ni miezi 2 au 3 au ngapi, lakini isipungue milioni 30 mpaka hata milioni 120 katika ile moja ile ambayo mwanaume anakuwa amepata.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani zinahitajika mbegu nyingi.
Mm.
Sasa unakuta mtu mwingine ana milioni 10, mwingine ana milioni 1, na wengine sasa ndio unakuta kwamba hawana kitu kabisa.
Mm. Na mbegu ili zitungishe mimba zikiwa ziwe milioni ngapi?
Ndio hizo nimesema mbegu zinatakiwa zisiwe chini ya milioni 20 katika mwezi moja, na kwa ujumla wake zisiwe chini ya milioni 30.
Mm. Okay. Kwa hiyo low sperm count inakaaje?
Ndio. Ndio hivyo kwamba zinapokuwa ziko chache kama hivyo nasema ziko chini ya milioni 20, wengine unakuta ziko milioni 10, wengine milioni 1, wengine hakuna kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaangaliwa sasa chanzo ni nini cha kuwa na upungufu ule, huenda labda ni homoni au sababu nyinginezo.
Mm. Mm.
Sasa matibabu yatatolewa kulingana na jinsi ambavyo mapungufu hayo yameonekana.
Na ndio maana yule dada akasema hata watoto wengine aliowazaa kabla yake afanani nao, anahisi si watoto wake.
Ndio. Sasa hapo ili kuthibitisha hilo, labda mtu afanye vipimo kama DNA na kadhalika, ndio anaweza akajua kwamba hii hapa si ya kwa huyu mtoto, sio wa kwake au ni wa kwake.
Lazima vipimo vya DNA. Mm. Mm.
Lakini sasa cha muhimu cha kuzingatia katika hao wenza ni wakae waongee na waeleweshane kwamba mambo yanaendaje ndani ya nyumba, kwa sababu ni masuala sasa ambayo yamekwenda zaidi au nje ya yale mahusiano yao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanaweza sasa kukaa na kuyasolve wenyewe na kuona kwamba yanakuwaje.
Mm. Lovey dovey.